Haba na Haba, taifa linazungumza.
Vyombo vya habari nchini Tanzania vimekuwa moja ya chanzo kikubwa cha kufahamisha changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi na mafanikio, na hii ni aidha kwa jamii yenyewe au kwa serikali pia. Swali hapa ni serikali inapokeaje changamoto pale ambapo zinaibuliwa na vyombo vya habari? Dr. Hassan Abbas ni msemaji mkuu wa serikali nchini Tanzania.
Wanahabari ambao wanatekeleza wajibu wao wamekosoa serikali na imefanyia kazi. Ipo mifano ya bandari ya Dar es Salaam, kumefanyika habari nyingi sana za uchunguzi katika miaka 5, 10 iliyopita. Serikali ya awamu ya tano imefanyia kazi. Na zipo nyakati wanahabari wameeleza ukwepaji wa kodi maeneo mengine, kwa mfano mipakani kama Tunduma tumewahi kuzifanyia kazi.
Maelezo ya Dr. Abbas yanathibitishwa na mkazi wa kijiji cha Ibadakuli huko mkoani Shinyanga, Bi Esther Aaron, ambaye yeye anaeleza chombo cha habari kilivyosaidia jamii yake nzima katika kutatua ubovu wa miundombinu ya barabara waliokuwa nao.
Sehemu tunayoishi, barabara za ndani kwa ndani humo zilikuwa hazipitiki. Vyombo vya habari vilifika na wakajionea wenyewe kwanza hali halisi, lakini kwa sasa hivi magari yanapita, pikipiki zinapita, baskeli, waenda kwa miguu wanapita kwa vizuri zaidi.
Kauli ya serikali na mwananchi kutoka huko mkoani Shinyanga yanaonyesha bayana mchango wa vyombo vya habari katika utatuzi wa changamoto kwa wananchi. Lakini wanahabari wanaeleza kutokuwa huru sana kuibua changamoto zote wanazobaini kwa hofu kwamba pengine serikali inapokea kwa mtazamo hasi changamoto wanazoziibua, na pengine ndio maana hivi karibuni serikali imeleta sheria mpya ya vyombo vya habari. Salome Kitomali ni mmoja kati ya wanahabari waandamizi nchini Tanzania.
Kuna vipengele ambavyo wanahabari ndivyo tunavipigia kelele. Kwa mfano, kipengele kikubwa sana tunachokilalamikia ni kosa la kitaaluma kuwa ni kosa la jinai, kwamba ni aidha utakwenda jela na faini juu, au vyote kwa pamoja, au kimojawapo, kwamba huu upande wa shilingi unatukandamiza kama wanahabari katika kutekeleza wajibu wetu wa kulisha jamii habari.
Anastasia Rugaba, afisa utetezi kutoka shirika linalojihusisha na utafiti Twaweza, anasema ili kuondoa hofu hiyo ni lazima kukaa meza moja wananchi, wadau wa habari pamoja na serikali.
Vyombo vya habari kiukweli vimefanya kazi yake ya kuibua changamoto ambazo serikali inazifanyia kazi. Kuna upungufu wa ushirikiano na ninatamani kwamba tukiweza kuuboresha huo, ndio mwananchi yule wa kawaida kabisa anaweza akapata manufaa.
Je, serikali iko tayari kwa kiasi gani kushirikiana na vyombo vya habari hasa inapoibua changamoto za wananchi? Huyu hapa ni Dr. Abbas, msemaji mkuu wa serikali, akijibu hilo.
Ni miongoni mwa kazi ninazozifanya kila siku kuwapigia simu wahariri na kuwapongeza pale ambapo wameandika taarifa tunaifuatilia ni ya kweli na serikali inafanyia kazi.
Usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na Haba, taifa linazungumza.